Ibada hii tunayo ndugu zetu wengine ambao wamekuja kwa ajili ya ibada, ni Mwandege Boys staff pamoja na wanafunzi wa shule inayoitwa Mwandege Boys. Naomba wasimame tafadhali, wale walimu pamoja na wanafunzi walioambatana nao. Oh, wako pale. Nisikie makofi mengi kwa ajili yao. Naomba tuwapokee kwa mazito matatu, nayo ni ya Mungu awabariki sana. Wakati huu sasa nitaomba ndugu zetu wa Mwandege Boys, Mwandege Boys waje hapa mbele tafadhali. Wale vijana niliambiwa wana shairi, wataimba kwa ufupi kabisa shairi lao. Wamekuja kutoa sadaka kwa ajili ya shule yao ya Mwandege Boys.
Asante baba mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hawa vijana wamekuwa ni kama product ya kutoka Mwandege Boys, ambayo ilionekana kuna tofauti katika kumlea mtoto wa kiume, na anapokuja kuwa baba kuna mapungufu ya mtu wa kuweza kufikiri na kuwa na nidhamu ya maisha. Basi ndio shule hii ikaanzishwa kwa lengo la kuwaweka wavulana, kuwatengeneza ili wawe watu wazima wenye nidhamu ya maisha, wanaowajibika, lakini pia wenye uwezo wa kufikiri. Tuna programu inaitwa WTS, inawatengeneza wanakuwa na uwezo wa kujiajiri kuliko kuajiriwa. Kwa hiyo ukiwa na kijana karibu kwetu Mwandege Boys, tutakuwa hapo nje kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Asante sana mchungaji.
Makofi mengi kwa ajili yao. Basi sasa ni wakaribu. Na nafikiri umesikia hiyo point ya kuandaa wanaume wanaoweza kuwa wanaume, sio wanaume kama mabinti, wanaume wanaoweza kuwa wanaume. Mwandege Boys. Amen. Imbeni sasa.
Tumekuja kushukuru wanafunzi wa Mwandege, Mungu ulivyotupa nuru kwa kufika hapa Mwandege. 16 uhuru miaka yetu Mwandege, tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa. Tumebarikiwa sana shule yetu ya Mwandege, hatua ni kubwa sana tumeshapiga Mwandege. Tunarudi kwake Bwana, shukurani za Mwandege. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa. Kisichofundishwa shule utakipata Mwandege, ni aina yake shule ifuatilie Mwandege, ni ya wavulana shule hilo nao wajipange.
Hasa kuwa mwanaume.
Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa. Hebu tembelea shule ujione Mwandege, ona watoto wa shule wanavyoishi Mwandege. Inajiendesha shule, leta watoto Mwandege. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa. Sani sare ya shule, wanafunzi wa Mwandege, kengele na saa ile, kila denti wa Mwandege, wala hakuna kelele, utii pale Mwandege.
Sekondari zipo kadha, Mwandege ni ya pekee. Kidato cha kwanza pale hadi cha sita Mwandege. Sana nguo za shule lazima pale Mwandege. Muda ni muhimu shule ili masomo yanoge. Sekondari zipo kadha, Mwandege ni ya pekee.
Asante sana. Mungu, hebu njoni hapa niwashike mkono. Ya, Mungu awabariki sana. Hii mikono ni ya kiume hasa. Ya, kuna mkono wa kiume ukiushika, naona huu mkono. Makofi mengi kwa ajili ya hawa vijana. Ya. Wapendwa, kuandaa watoto wa kiume wawe waume wa kesho ndio ajenda ya moyo wangu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wale waasisi wa maono haya.